Majina anaitwa Amina Juma Feruzi, mkurugenzi wa asasi ya kiraia hapa Dodoma, Endless Success Foundation, ambao tumeshirikiana na Catalyst for Change kwenye maandalizi ya hii bonanza ya michezo kwa ajili ya wanawake. Na sababu kubwa ya kuandaa hili bonanza ilikuwa ni sehemu ya kuwamotivate wanawake na kuwakumbusha kwamba mazoezi ni afya. Unajua kina mama wengi tumekuwa busy na mambo mengi sana mengine ya kijamii. Watafutaji, wajasiriamali, kazi za maofisini, kazi za kifamilia, muda wa kufanya mazoezi tunakosa. Lakini umuhimu wa mazoezi kila mtu anaufahamu, na jinsi gani ambavyo especially kwenye kipindi hiki ambacho tunapambana na magonjwa mengi, mwili unapaswa kuwa imara. Kwa hiyo sisi kama wahamasishaji na miongoni mwa wadau wa masuala ya maendeleo, tunatamani kumuona kila raia akiwa katika afya bora. Lakini kwa kuwa tunaelekea kwenye siku ya mwanamke duniani, tukasema tuifanye hii bonanza iwe special kwa ajili ya wanawake ili kuwakumbusha kwamba wao pia wanatakiwa kufanya mazoezi na kuingia kwenye hizi harakati za michezo ikiwa ni sehemu ya kuboresha afya zao.
Endelevu au ndo zimamoto?
Nafikiri mmeisikia risala. Target yetu hasa ni kufanya endelevu. At least kila mwezi tuwe tuna siku moja ya kufanya michezo, tunawakutanisha watu wote. Ni sehemu ya kufahamiana, sehemu ya kufanya mazungumzo mbalimbali, kubadilishana mawazo, lakini pia ndo sehemu ya kuboresha afya zetu pia. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu, ila tunatarajia kuifanya kuwa endelevu kwa miezi ijayo. Na tunatamani pia hichi tulichokifanya sisi Dodoma kiendelee kufanyika na mikoa mingine, ikiwezekana Tanzania nzima.
Majina naitwa Elizabeth Jonathan Kasimila, ni mkurugenzi wa CFCTO Catalyst Community Transformation Organization. Makao yake makuu yako hapo Dodoma. Nimeandaa tamasha hili la michezo siku ya kuelekea ya mwanamke duniani, ambako tumefanya mazoezi ya kutosha ili siku ya tarehe 8 Jumatatu tuweze kuwa na afya bora katika kutembelea jamii mbalimbali. Taasisi hii kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, Endless Success Foundation pamoja na taasisi nyingine pamoja na serikali, tuliona jambo la mazoezi ni jambo zuri sana katika kujenga afya zetu, miili yetu na pia kuepukana na maambukizi mbalimbali. Hivyo ninapenda kuwashukuru Benki ya CRDB kwa kutufadhili kuweza kutimiza taasisi hii pamoja na wizara mbalimbali za serikali kutusupport kwa namna.
Ninaitwa Dr. Ama Kasangala, ni mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, niko Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwanza niwashukuru sana organization ambayo imeratibu shughuli hii, lakini pia niwashukuru vikundi vyote vya mazoezi katika mkoa wa Dodoma ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kila siku, siku ya Jumamosi. Na sisi kama wizara au kitengo cha elimu ya afya kwa umma, sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha jamii na kuhakikisha wananchi wanachukua tahadhari na kujikinga na maradhi wakati wote. Kwa hiyo tulipofika hapa Dodoma tukaona kwamba kuna hivi vikundi, tukaona ni fursa kwetu kubwa ya kuweza kushirikiana nao na kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana.
Kwa kipindi hiki cha kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, sisi kama ofisi tulipanga kuwahamasisha na wanawake wengine ambao wako mitaani, wafanyabiashara. I mean, nikisema mitaani tuna kina mama ambao ni wajasiriamali, kuna kina mama ambao wameolewa wapo tu hawana shughuli zozote, lakini mazoezi ni afya. Tunawahamasisha nao tuje nao kwa ajili ya kufanya nao mazoezi kwa ajili ya kujenga afya. Kwa mfano kwa sisi kwa wamama wa ofisi ya makamu wa rais tumelichukua hili kama kujenga mahusiano ya pamoja na ofisi zingine pia.
Mimi kwa majina naitwa Erna Joyce Petro Halo, ni mfanyakazi katika ofisi ya Waziri Mkuu. Nafanya kazi katika idara ya Bunge na Siasa, idara ambayo inashughulika na uratibu wa shughuli za serikali bungeni. Mazoezi haya kwa kweli, kwanza tunashukuru walioandaa mazoezi haya. Tunaishukuru organization hii ya Catalyst Women Transformation kwa ajili ya kuandaa mazoezi haya. Mazoezi haya ni muhimu sana kwa afya yetu. Mazoezi haya ni muhimu kwa kuwa yanatusaidia kujenga miili yetu, kujenga kinga ya mwili. Na haya mazoezi sio zimamoto, haya mazoezi ni endelevu. Na mazoezi haya yanafanyika hapa uwanjani kwanza kila Jumamosi. Kila Jumamosi yanafanyika, lakini kwa wale ambao sio watumishi wa umma pia wanakaribishwa kufanya mazoezi kila siku saa 12 asubuhi hapa Jamhuri.
Kwa kweli tunaburudika nayo, tunajua tunajijengea kinga ya kutosha. Na mimi binafsi nawahamasisha akina mama, sio akina mama tu, wanaume, jamii nzima na Watanzania kwa ujumla. Mazoezi ni kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi yanatujenga kimwili, mazoezi yanatujengea afya kwanza hata katika haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Mazoezi yanasaidia angalau kuboost immunity zetu. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi, pia kwa kila mmoja wetu tufanye mazoezi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.